Mama Kibwana, Mama Kibwana, unanitusi. Nitakupiga makofi hadi uchanganyikiwe.
Unipige mimi? Mimi unipige? Hey, hebu jaribu uone hapa kijijini kama kujachafuka.
Kasisi. Kasisi. Vipi? Unamwaza sana kama nini?
We Pablo, mimi ni mwaze ngedere yule. Hata kama angekuwa nyani, mimi siwezi kumfikiria kunguru yule mbuzi Katoliki. Kuna tatizo linanisumbua hapa.
Nini tena?
Naomba ushauri, lakini sisi watu wakubwa tunavyoona kitu kinakuchanganya, unajaribu kumuuliza mwenzio. Mimi nauliza kwamba mimi umri huu naweza kumpa ujauzito mwanamke kweli? Nikatoka nikampa ujauzito mimi msichana?
Kama una nguvu kwa umri uliokuwa nao, unampa binti ujauzito tena kabisa. Ila usiamini sana mabinti, maana anaweza akakubambikia mimba na mtoto sio kwako.
Hilo neno hapo umesema kweli, anaweza tu akakubambikia bana, hii mimba ya kwako, kumbe sio ya kwangu bwana.
Oho.
Kweli mimi sina nguvu za kiume bwana. Sina.
Sasa bwana mzee Kasisi, unajua wanaume huwa hatufichani jambo. Uniambie ukweli sasa, hauna mahusiano na binti yoyote?
Pablo, uko na kuelekea wapi sasa? Achana nayo, mimi nilikuomba ushauri hilo tu.
Haya bwana.
Bibi, kuna taarifa nzuri sana nimezipata.
Mwajuma, una taarifa gani ulioipata wewe? Hali ya kuwa wewe huna nguvu yoyote ya kuona kitu katika hii dunia.
Nimemwona mzee Kama kwa macho yangu mawili anaondoka katika kijiji cha Mkundi.
Mzee Kama?
Ndiyo bibi.
Hivi unao uhakika wa kujua kwamba mzee Kama kaondoka?
Ndiyo bibi.
Ni vizuri. Lakini hizi taarifa itabidi nikamwambie mzee Kasisi.
Na kasisi ninavyomjua atachinja ng'ombe mkubwa sana kwa sababu ya kuondoka mzee Kama.
Hayo uliyoongea ni ya kweli, hakuna cha kupapasa tena.
Na kama kweli kaondoka mzee Kama ni kama haswa, sisi tumepata ushindi mkubwa sana. Ngoja nimwambie mkubwa wa huu mji anaitwa Kasisi, uone kazi iliyokuwepo hapa. Tunashukuru kwa hilo. Sawa.
Mama Kibwana, kuna kitu nahitaji nikuulize. Hivi maneno tuliyozungumza mimi na wewe yalifikaje kwa Halima?
Maneno gani?
Nilikuona we ni mtu mzima, lakini kumbe hata friji lako haligandishi hata kidogo, mama yangu.
Utu uzima umekalia sehemu gani?
Yaani wewe Mama Kibwana, maneno tuliyozungumza mimi na wewe, eh? Mimi na wewe tumekaa chini tumezungumza, unatoa miguu yako kwakwara kwakwara kwakwara, unaenda kumwambia Halima.
Sasa sikia, huyo Halima alikuja kwangu akaanza kukusema wewe kwamba unapaka losheni usoni, mgongoni mweusi kama sufuria la kukaangia mahindi. Hakuishia hapo bibi, eh? Akasema kwamba sura mbovu kama kalio ya nyani, mgongo mweusi kama sufuria la kukaangia mahindi. Alichosema mimi, ubaya wangu mimi nini?
Halima huyu huyu Halima hivi anamaanisha nini?
Anaaminisha una sura mbovu na limgongo lako leusi kama sufuria la kukaangia mahindi.
Huyu Halima huyu, siku nikija kumkamata nitakachomfanya hatukaamini. Yaani nitakuja kumpiga siku moja, ndipo atakapojua mimi kama Sandra au nani.
Mimi hata sio mbea, nimekuletea lile alilolisema, alafu hata yanihusu. Ovyo, kwani una sura mbaya kweli?
Mume wangu, baba ameondoka katika kijiji hichi, na ninaamini kuwa wachawi wanajua kuwa mzee Kama hayupo. Nina swali. Je, utawezaje kupambana na wachawi? Au kama vipi tuondoke tumfuate baba huko alipo Tanga?
Mke wangu, ni wazo zuri, ila neno langu siku zote, mchawi hakimbiwi wala adui hakumbatiwi. Hapa nilipo nimejipanga vyema sana juu ya kupambana na kila aina ya uchawi. Kwa hiyo wala usiwe na wasiwasi, nipo kwenye mapambano na nitaendelea kupambana nao.
Na kuombea dua mume wangu, Allah tabaraka wa taala akuongoze. Lakini wachawi wana hasira sana, kama walishindwa kwa mzee Kama watakuja kwako mume wangu.
Mke wangu, mimi nimejipanga sawa sawa, yaani mchawi yoyote atakavyokuja ndivyo nitakavyompokea. Kwa hilo ondoa shaka. Kuna sehemu naelekea, mida si mrefu nitarudi.
Twende wote.
Hapana mke wangu, usio na wasiwasi, baki hapa. Pana ulinzi mkubwa sana hapa. Hakuna nguchiro yoyote atakayekanyaga katika huu mji. Akikanyaga katika huu mji atakaukia hapa hapa, wala usiwe na wasiwasi. Sawa mke wangu,
Sawa mume wangu, nimekuelewa.
ninatoka.
Twende wote.
Hapana, sio. Sawa. Haya haya.
Hawa nao wanapalangua palangua, hawataki hata kuweka vizuri. Sijui pumba zao walizokula jana hawakushiba. Kesho tawachemshia na maji ya moto.
Heshima yako mkuu.
Nimeipokea.
Yaani kuna habari njema hapa kijijini, unaijua?
Habari gani tena?
Hivi ninavyokuambia, mzee Kama kaondoka, hayupo katika kijiji hiki.
Mama yangu. Ai, ai, ai. Unaona sasa uhuru wa manyani huo. Hapa sasa sisi ndo wakati wetu sasa. Hapa kilichobaki sasa ni kupiga familia yake. Tunapiga familia yake, ikiwezekana mpaka kibanda chake tunapiga moto. Akirudi huko anakuta majivu tu. Hapo tunaua mpaka bakteria, panabaki vumbi tu. Akirudi anakuta vumbi tu, yani kama barabara.
Nakwambia mkuu, uhuru tumeshaupata. Huyu ndo tuliokuwa tunamtafuta na huyu ndo kaondoka. Sasa hakibaki kidogodogo, wote kufagia, kwa sababu nguzo yao ilikuwa hii. Na tuzidi kukazana, tushindilie aliko huko, asirudi tena na asikumbuke kurudi kabisa.
Jamani, kama wewe unakoenda huko, Mungu akuongezee safari, uendelee kwenda tu, usirudi nyuma. Asa nenda kamwambie Amina aje, nimwelekeze tunamalizaje.
Amina aje hapa basi, ngoja nikamwambie ili aje muonane.
Haya jamani, kuwa na amani Mwashamu, kazi inachemka hiyo. Mama yangu mzee kama jamani, kwa heri baba, uende huko moja kwa moja, usijue tena kama nyuma kuna nini. Jamani, Mungu anakupeleka wewe kama unacheza na watu. Haki ya Mungu.
Shemeji, mimi nimekuja hapa si kwa ubaya wala kwa shari. Nimekuja kwa nia njema tu, tugawane mirathi ya mume wangu. Maana nasikia kuna haki za wanawake, nyie mpate na mimi nipate. Na habari ya mila imepitwa na wakati.
Sasa kama kwako mila zimeshapitwa na wakati, kwetu sie mila hazijapitwa na wakati. Kwa hiyo hapa hauna chako.
Sina changu. Wakati Sandra ameniambia nikipambana nitapata haki yangu.
Sandra, huyo Sandra ni nani hadi aingilie masuala yetu ya kifamilia?
Sandra ni rafiki yangu. Ameniambia nikipambana nitaipata haki yangu. Na ananitakia mema, hana roho mbaya kama wewe na sura mbaya wewe kama ulivyokuwa kama kalio ya beberu.
Mama Kibwana, Mama Kibwana, unanitusi. Nitakupiga makofi hadi uchanganyikiwe.
Unipige mimi? Mimi unipige? Hey, hebu jaribu uone hapa kijijini kama kujachafuka. Hebu jaribu. Sura mbaya kaa Juma Selemani.
Jiangalie kwanza. Anipige mimi, anipige mimi. Mama Kibwana.
Amina mwanangu. Kweli Mungu ni mkubwa. Hivi ninavyokuambia mzee kama kaondoka na hajulikani kaenda wapi. Sasa kilichokuwepo, mzee Kasisi anasema tuteketeze familia yake yote, akirudi afike majivu tu.
Hilo nalo neno mama. Kwanza wameniuzi, wamenikera walivyomtoa mwanangu Mwajuma nguvu. Sijui nakwenda kumtoa Kigobora, sijui Bogobogo kwa mzee Kasisi. Yaani na watamani sasa mama, kazi inaanza. Yaani tuwapelekee moto mpaka huyo mzee kama akirudi anakuta tushamaliza.
Yaani huyu mzee kama aombe Mungu akae huko huko, lakini akirudi kwenye anga hizi tumeshajipanga, tuko vizuri, atakiona cha moto
Yaani tunamaliza. Yaani labda fyukoko, ila akirudi hapa tunamaliza kazi. Tulikuwa tunajificha, sasa hadharani.
mapema.
Ngoja tumuonyeshe.
Unajua huku sio kama kwenu kule mjini.
Ndio.
Huku tunakula vyakula vya asili, mali ya kutoka shamba, sio mjini mnakula sijui nini. Ndio. Haya, kula na wewe. Unaona, hiki ni chakula cha asili, hakina makemiko.
Chemical. Sawa sawa.
Najua nimeamini Mungu hamtupi mja wake. Ukiomba tu Mungu anakupa.
Vipi mzee?
Anasema adui yako muombee njaa, adui yako hataki kukuluka. Wewe omba tu, adui yako muombee njaa. Ukipata njaa tu umemaliza vita.
Nafikiri ninazungumza na Sandra.
Wewe ni nani na mbona mimi sikufahamu?
Mama Kibwana unamjua?
Mama Kibwana? Ndiyo namfahamu.
Unamfahamu kivipi?
Ni kwa sababu naishi naye nyumba moja, na isitoshe ni mpangaji mwenzangu.
Basi sawa, tutazungumza kwa wakati mwingine ili tuweze kuongea vizuri.
Okay, sawa. Samahani kaka, mbona unaonekana una maswali mengi sana?
Na maana gani? Maana yake mzee kama kachanganya makalio. Inamaanisha mtu akichanganya makalio si ndo anatembea.
Ndio.
Mzee kama hapa hayupo, namaanisha ameshahama kaondoka
Kwenye kijiji chetu.
kwenye kijiji hiki.
Sasa mzee Kasisi, kama mzee kama ameondoka, tutafanyaje sisi? Na si lengo letu ni kumwangamiza yeye.
Jamani, hapa si ndo pazuri sasa. Familia yake ndio ipo, inakwenda kupiga pale pale familia yake, piga familia yake pale, huko atapata majibu. Akipata majibu huko Kufa na presha.
Usijali.
Huyu kaka anataka nini? Na ni kwa nini ananiuliza kuhusu mama Kibwana? Na sijui anamaanisha kitu gani. Ngoja tuone mwisho wake nini.
Kufa na presha sisi.
Sasa nikuulize swali mzee Kasisi. Tangia nimeingia hapa kila nikiangaza. Simuoni mjukuu wako Semeni. Angalia huku na angalia huku. Maana yeye ana kawaida akatiza. Apita hivi, atoka. Simuoni au umemwezesha?
Jamani, bora ningemwezesha sasa. Semeni amechezea shilingi chooni. Unaona tundu la choo, wewe na shilingi yako ni kaka ya kaka ya kaka. Lengo lako ni lengo lako si dumbukie dubwi. Haya, umepata nini? Semeni alikuwa anacheza na kazi zangu, kila anachofanya anacheza na kazi zangu. Nikaona huyu anakuelekea sio, nikamkalisha Semeni, wenzako wanajidai usiku, mjukuu wangu, wewe ndo wa kwangu, nikupe uchawi kidogo na wewe unaruka kama wenzako. Ah, si ndo kaluka taki taki. Nikasema huyu anakuelekea haya, basi utaki ukubwa. Sasa naona kila ninavyokaa na watu wangu anataka kunipeleleza na kuharibu. Nikaona nikampiga uzezeta, anatembea tu barabarani anacheka cheka, hakuna hata wa kumtongoza au kumwoa. Sasa akawa anazunguka sana. Sasa nasikia kelele huko watu, oh, Kasisi mjukuu wake Semeni anachizika. Sasa nikaona inapata aibu hapa, kapiga mpigo mmoja tu kidogo ndani, kamtia msukule, yuko ndani huko anakula pumba na wenzake.
Maana simuoni sasa hivi hata mitaani kama unavyosema. Maana
Anakula pumba huko.
sawa bwana.
Kigobora, baba amerudi.
Wengi wakiwaua ndugu zao ili wapate mali zao, hawajui mbele yao itakuwaje. Baba, waone waja wako hichi wanachokifanya, hawajui watarudi kwako. Baba, waone waja wako hichi wanachokifanya, hawajui kesho yao watakuja kwako. Hao ndo wabaya, Zami upande wa pili wana roho mbaya, kila kukicha wanawaza ukafiri, au ndo wabaya. Hawatizami upande wa pili, wana roho mbaya, kila kukicha wanawaza ukafiri. Msukule wanaofanya misukule, misukule, misukule wanaofanya misukule, misukule,